Kuna kitu, kuna ugonjwa niko nao, na huo ugonjwa wangu mi naomba usipone, yani ubaki hivyo hivyo. Ugonjwa nilionao, ninapenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninapenda kumwazimisha Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka, wakati Mariamu alipoenda kwa Elizabeth, kuna lugha mimi naipenda, kuna neno nalipenda, moyo wangu wamwazimisha Bwana. Hilo neno, moyo wangu unamwazimisha Bwana. Sijawahi kuwa mgeni nyumbani kwa Mungu. Niliachilia moyo wangu kwa Bwana wakati wote, nyakati zote nilijiachilia kwa Mungu. Kiukweli leo nimehudumiwa na ninashukuru. Saa hii wakati nimekuja hapa ndio saa niliyookoka. Yesu akija saa hii ninaenda. Haleluya. Yaani leo ndo nimeokoka wakati nimefika hapo. Ile ya juzi, nilikuwa ni juzi Ijumaa, ile leo nimeokoka. Kuna mtu anatembelea wokovu wa mwaka 68, anasema mimi ni ule wa dini kubwa, niliokokaga, nilibatizwaga, mimi ni ule ambaye ni ule msalaba mkubwa. Yesu hayupo msalabani saa hii. Yesu yu hai, tena yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania anasemaje? Zamani Mungu alitembea na baba zetu kwenye sanduku, lakini sasa anatembea na sisi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Tito. Nimeokoka leo saa hii na uhakika mbinguni naenda, alafu sitakufa maskini, kwa maana baba yangu ni tajiri. Baba yangu wa kiroho na wa kimwili. Amen. Niko na baba yangu hapa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa baba yangu ni tajiri, mimi natembeaje nikiwa maskini? Amen. Nimekuja hapa, nimeacha gari langu Moshi, lakini wiki nzima hii, siku zote mimi nakula kiyoyozi tu baba, sijapigwa vumbi. Yaani nimepewa na gari la kutembelea. Sasa simbarikiwe tu, simuinuliwe sana, simuongezeke sana. Hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno, na neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya. Na neno hili ni roho tena ni uzima. Ninaposema si ubarikiwe, unaposema amen, maana hilo neno linaenda kushika hatamu, alafu linaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Shangwe imefanyika baraka sana kwenye maisha yangu. Mimi nimekuwa kati ya washirika wa mtandao, nimewafuatilia kwa muda mrefu, nimefuatilia baba yangu sana sana. Akisafiri kwenda huku niko naye, akirudi huku niko naye, akirudi huku nipo naye. Kila anapopanda tu hewani mimi ni mshirika. Hata sasa hivi hapo ukiangalia tayari link imeshaingia pale muda. Kwa hiyo nikasema leo sili kwenye kioo na kula live. Sisi Wapare tuna usemi mmoja anasema huaga tunakula kwa picha ya samaki. Manake inawekwa pale. Unachukua ugali, unaangalia picha ya samaki, unagusa hivi, unakula. Lakini ni msemo. Kwa hiyo sasa hivi mimi sili kwa picha ya samaki, nimekanyaga Sauti ya Shangwe. Na ninaamini ninapoondoka hapa kuna neno baba yangu asubuhi aliniombea. Si nikisema si utalizuia. Silisemi. Unajua kuna watu wana maombi fulani ya kusema narudisha. Aliombea hilo ombi nikalibeba. Na mimi nitaondoka na hilo ombi, litatembea na mimi kila eneo, na ninaamini hilo neno hata sasa limezaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme karibuni sana Kilimanjaro. Tunawapenda, sisi ni familia ya Sauti ya Shangwe, na baba yangu amenipokea vizuri sana, na leo sisi tunaondoka, tunaenda.
Na mtuombee, sio mtuombee, hata msipotuombea, nimetoka hapa ninaondoka na majeshi ya ulinzi, kwa sababu sisi tunalindwa kuliko hata rais. Alafu ogopa, unalindwa na jeshi lisiloonekana. Amen. Wewe unalindwa na jeshi lisiloonekana. Kwa hiyo tunapoondoka hapa, kuna majeshi yataondoka na sisi hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kuna neno moja ambalo nataka niliseme kwenu. Hii imeenda. Amen. Pastor ameongea kitu cha msingi sana. Naomba tu niseme hili neno. Baba ameniambia niseme chochote kwa dakika hizi ambazo nimepata. Nisamehe sana mama yangu. Baba, nimesahau kusema taarifa za mke wangu, kwa sababu nimefika hapa nikasikia ananiambia mbona hata hujasema we ni vipi. Mimi nimeoa, ni baba wa watoto wanne, wa kike mmoja, wa mwisho. Sema wa mwisho. Sema kwa nguvu, sema wa mwisho. Alafu weka nukta. Ni wa mwisho. Anaitwa Inora, huyo wa mwisho, kipenzi changu. Ana kaka zake watatu. Wa kwanza Ebeneza, wa pili Israeli, wa tatu Elisha. Asubuhi nimesalimiana nao. Mama akasema wasalimie watu wa Mungu. Mke wangu nampenda sana. Sisi hatuna upendo ule wa kusema tunapendana madhabahuni nyumbani tunatoana macho. Sisi upendo wetu sisi ni mapacha. Tunatembea, sisi ni marafiki kila kitu, na hata saa hii kanisa yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo anawapenda, anawasalimia. Mkija mtamuona ni mrembo. Kati ya mabinti wengi yeye aliwazidi wote, nikamchagua yeye. Kwa hiyo anasema ni nani awezaye kumuona katikati ya mabinti? Kwa hiyo nilimchagua yeye. Nashukuru kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie tu makofi na wewe upokee hivyo. Simpigie Yesu makofi alafu useme hii na mimi napokea. Unajua unaposema hili neno hii imeenda, maana yake ni kwamba hiyo ngoma imeenda kweli, imekuwa kwenye maisha yako. Pastor aliongea hapa, anasema kuna watu wanahukumiwa ndani. Naomba nitembee kwenye huo msingi ili baba akipanda ataleta huko cha kwetu. Amen. Ni kweli kabisa, watu wanatembea kwenye hiyo misingi ya kujihukumu, na hiyo imewafanya wasifike mbali. Kila mtu ana historia yake. Ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako, ni lazima uwe na historia fulani. Ndipo sasa Mungu anapokugeuza unasema hii haikuwa mimi wala haikuwa mtu yoyote, hii ni Mungu amenipeleka, hii ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 45 na ule mstari wa 25 pale, anasema mimi ni Mungu nikufutiae makosa yako, sio kwa ajili ya mtu yoyote, bali ni kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ulikuwa unaona kuna mambo hayajakaa sawa, nikwambie hivi, Mungu anasema akikufutia hayo makosa alafu akumbuki tena. Amen. Akumbuki tena. Hauna sababu ya kujihukumu. Inuka, anza. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali utafika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikushauri, usikubali kukaa mahali ulipo, kwa tafsiri hii kwamba hapo ulipofika kiwango cha kuelewa na kiwango cha kiroho na kiwango cha kipato, tamani kwenda zaidi, usiridhike. Hakuna ugonjwa mbaya wa, sintumie lugha ipi, sintumie ngumu, Wacha nitumie ngumu. Sisi sio walokole. Amen. Walokole wana janja janja nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walokole wana nini? Janja janja nyingi. Sisi sio walokole. Amen. Sisi ni wateule tulioitwa, tuliochaguliwa. Ni watu wa taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme, ambaye ndani yetu kuna shangwe, kuna sauti ya shangwe inasikika. Unajua, unaposema sauti ya shangwe, unapoongea namna hii sauti ya shangwe, maanake sauti yako inasikika, ni sauti ambayo imejaa utoshelevu, imebeba kila kitu ndani. Maanake huwezi kushangilia kama hujawa na utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22 na ule mstari wa 29, Biblia inasema ikiwa watakapokuangusha chini, ikiwa watakapokuangusha chini, lakini wewe sema neno hili ya kwamba nitainuka tena. Ndani ya mtu huwa kumebeba hatima yake. Anaona nini? Ni kweli nimeangushwa chini, ni kweli nipo kwenye eneo la kushindwa, ni kweli nipo kwenye eneo la kuchoka, lakini mazingira yananiambia kwamba hapa hautoboi wala hautatoka. Wewe ndani yako unasikia nini? Mazingira yanaweza ongea kwamba hapa hautoki, lakini ndani yako umebeba roho ya paka au umebeba, maana paka unaweza piga ukapiga na kupiga, lakini ngoma inakuangalia inakuambia mimi sifi, mimi nitatoka tu. Ukigeuka namna hii bado unasikia mlio, utarudi utapiga. Ukisogea hatua nyingine ana bado yupo. Maana yake inatakiwa sisi ambao tuna uhakika na Mungu tuliye naye, ndani yetu tuwe na roho ya kutokushindwa. Mazingira ya nje yasiongee ikana kwamba yasiongee kinyume na wewe. Sisi tumewekwa special ili kubadilisha mazingira. Mungu anasema nimemuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu. Umewekwa kwa namna ya kubadilisha mazingira. Leo hii tunapozungumza hapa Miembe Saba, nilikuwa nasikia kuna habari fulani fulani watu wanasema ya kwamba hapa huyu mtumishi wa Mungu amepaweza. Amepaweza kwa nini? Hili ni jeshi la mtu mmoja ambaye ndani yake kuna maelfu ya watu. Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi ya kwamba utawapiga jeshi hili kama mtu mmoja, hata kama wako 10,000, wewe uko peke yako, hautakuwa peke yako. Kuna maelfu ya malaika, kuna jeshi linatembea na wewe, wala hauko peke yako. Ameingia hapa akabadilisha mazingira. Mahali palipokuwa jangwa, Biblia inasema patakuwa nchi inayozaa sana. Na mimi ninaona leo kutoka Kilimanjaro tumekuja hapa, tumeifuata sauti ya shangwe. Kuna sauti tuliisikia. Biblia inasema ya kwamba nami nikasikia sauti kutoka Rama, nami nimesikia sauti kutoka hapa Kibaha Miembe Saba, inasema sauti ya shangwe, inasema sauti ya shangwe. Nasi tukasema haiwezekani, tumeiona nyota ya mashariki, wacha tuifuate. Nasi tumekuja kuiona hiyo nyota, tumekuja kusubmit kwamba sauti ya shangwe ni Mungu ameiweka mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba hii kazi kama sio ya Mungu basi na ipotelee mbali, lakini kwa kuwa ni ya Mungu, Mungu ataipigania. Nasi tumeona Mungu akiipigania. Hii ni sauti ya Mungu ikiongea kutoka Miembe Saba. Kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako Morogoro, kuna watu wako Mbeya, kuna watu wako Dar es Salaam, wengine wako Manyara, wengine wako Singida, wengine wako Morogoro. Saa hii wakiangalia namna hii wanaona sauti ya shangwe, wanasema nini? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya, ule mlango wa 55 na ule mstari wa 6, anasema ya kwamba nawe Taifa, utaliita taifa lisilokujua nalo litakuja, na taifa usilolijua litakukimbilia. Ndio maana leo kuna watu wako Dodoma, kuna watu wako wapi, wanasema saa ngapi nitafika niende Sauti ya Shangwe. Nami ninatangaza leo ya kwamba hili lango hakuna atakayeweza kulifunga. Ikiwa Mungu ametupanda hapa, nasema kuna mtu anaweza kuzuia. Kama kuna mtu anaamini hili neno aseme amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, inaweza ikawa hata wewe hapo kwamba umezuiliwa kweli, lakini unaisikia sauti ya shangwe, ukikimbilia hapa umekuwa salama. Unasema nini? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 18 pale, anasema hivi, jina la Bwana, jina la Yesu ni ngome imara, wote walilolikimbilia walikuwa salama. Kuna watu wamekimbilia sauti ya shangwe. Selemani akasema, ikiwa watu wamejeruhiwa, ikiwa wameumia, ikiwa wanadhiki, ikiwa nchi imekumbwa na njaa, nao watakuja wakija kwenye lango hili, wakija kwenye madhabahu hii waponywe. Watu wasio na faraja wapokee faraja, watu walio wadhaifu wapokee afya, watu wasio na amani wakapokea amani, watu wasio na watoto wakapokea watoto, watu ambao huduma zao zilikuwa zimefinyiliwa sasa wakainuke, kwa sababu anasema ikiwa watakuangusha chini. Nami nataka nikwambie, kuna watu walituinamisha sana, kuna watu walitukandamiza sana, lakini nataka nikwambie hii ni saa ya kila mmoja kuinuka tena. Ikiwa nuru imeng'aa gizani, hilo giza litalishinda. Na sisi tumeiona hiyo nuru, wacha tuikimbilie, nasi tumeijilia. Sijui kama naongea na mtu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nataka nikuambie, mahali mimi nimefungua huduma watakuja. Hakuna mtu anaweza fungua pale. Walikuja watumishi sijui ngapi, walikimbia. Makanisa yalifunguliwa pale sijui 8, ilishindikana. Nashukuru Mungu kwa sababu nilisema mimi naweza. Mimi naweza. Hata kama giza limetanda, ikiwa kuna mwanga mdogo sana, kipande cha nyota, hiyo nuru unapoiona, hakika kuna maisha ndani ya hiyo nuru. Hakuna kupotea, hakuna kuzama, hakuna kukata tamaa. Na mimi nataka nikuambie leo, mimi nasema hivi, kama hujaona, mimi nimeona, niko mikono salama. Baba yangu huyu nakwambia hivi, na uhakika niko mikono salama na nitafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni saa ya kila mtu kusema hivi, nimekaa hapa kibiashara, nimekaa hapa kiafya, nimekaa hapa kwenye ndoa hii yenye mgogoro, nimekaa hapa uchumi wangu haueleweki muda mrefu, lakini hii ni saa ya mimi kuinuka tena. Ikiwa nimefika kwenye lango hili la sauti ya shangwe, ikiwa nimekanyaga hapa, hii ni saa ya kuinuka tena. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 35 na ule mstari wa 5 pale, anasema itieni nguvu magoti yaliyolegea, na katika hiyo nchi isiyozaa mimi nimekuja kufanya izae. Sasa wewe kama umeingia hapa, umekuja kutiwa nguvu. Mimi babangu asubuhi ametamka neno likaniinua tena. Nasema sijawahi kuishi kwa chakula, sijawahi kuishi mimi kwa ugali, sijawahi kuishi, ninaishi kwa neno linalotoka kwa mtumishi wa Mungu. Anapotamka hilo neno ndio nalidaka, natembea nalo. Na hata leo hivi nilivyo ni kwa sababu Baba ametamka neno, na mimi ninaamini mahali palipo ukiwa na mahali palipokuwa nchi kavu pataenda kustawi. Na mimi nasema ninarudi Kilimanjaro leo. Ninapoenda Kilimanjaro kuna kitu kinaenda kutokea.
Nitatembea na mafuta ya Sauti ya Shangwe, nitatembea na mafuta ya baba yangu. Naamini kuna kitu kinaenda kutokea. Nasema dunia ikanijue, nasema ulimwengu ukakufahamu. Kama unafanya biashara, inuka, ongeza kiwango kingine. Nasema kama ni mtaji ukapokea katika jina la Yesu. Nasema hapo ulipo, panda kiwango kingine, kwa maana Mungu wetu ni utukufu kwenda utukufu. Haleluya. Hey. Unanielewa? Unaelewa kitu tunaongea? Nataka nikwambie, Mungu wa Sauti ya Shangwe ni kiboko. Sije kama kuna watu wananielewa. Mimi ndo hivi nilivyo, amen. Hivi hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndo injili zangu tu za hivi hivi. Lakini nataka nikwambie, niliiona nyota toka mbali. Nikasema Mungu, iko siku utanikutanisha na huyu baba. Sijawahi kusikia sauti ya shangwe kwa mtu yoyote. Na vile Mungu anavyosemeshaga, anasema, huwaga ananiambia tangia kipindi hicho mimi nilikuwa Muislamu. Mimi nilikuwa ni mwalimu wa madrasa. Sijawahi kuhubiriwa injili ya kwamba okoka, Yesu ni Bwana anaponya. Sijawahi kuhubiriwaga. Mimi Yesu alikuja kuniambia, mimi ni Yesu, nataka ukanitumikie. Alisema tu hilo katikati ya msikiti. Nimemaliza tu namna hii, nimekaa, akanisemesha. Si hakuna mchungaji amewahi kunihubiria. Na hivi ninavyoongea, baba yangu nimekutana naye, sijawahi kusikia habari ya kuna mtu anasema kuna mtumishi yuko 1 2 3 wa Sauti ya Shangwe. Mimi nilikutana naye kama nilivyokutana na Yesu. Akaniambia, na mimi ndivyo nilivyokutana naye, huyu anakufaa, basi imeisha. Haleluya. Unajua tunaweza tukawa na mababa, tunaweza tukawa na walezi wengi. Amen. Lakini baba ni huyu. Walezi wataweza wakawa wengi, lakini baba ni huyu. Ni moja. Sasa huyu ni babangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Ni baba yangu. Mimi kwa kusema haya machache, niseme karibuni Kilimanjaro, nimalize kwa sura hii. Lakini hata kama unapitia magumu, hata kama kuna vitu unaona havijakaa sawa, sema mimi nitainuka tena. Haya sio maisha yangu. Kwa Mungu wa baba yangu Bishop Kakiziba wa Sauti ya Shangwe, kwa mafuta hayo mimi sio wa sura hii. Mimi kuna level ninaenda, kuna mahali najiona, iwe kiuchumi, iwe kibiashara, iwe ndoa, iwe chochote, iwe huduma, chochote, sema kuna mahali naenda. Na kama kulikuwa kuna giza limefunga mbele yako, leo kupitia madhabahu hii, baba yangu amesema sema chochote. Mimi ninatamka juu yako kwamba hilo giza liondoke, ukaione nuru katika jina la Yesu. Mungu awabariki, Yesu awatunze. Baba, nimefurahi sana, nasikia kunyenyekea, nasikia kushuka. Baba, niko tayari kuonywa, niko tayari kuelekezwa, niko tayari kukimbia, niko tayari kukemewa, na nikikemewa niko tayari kushuka, kwa sababu kizazi tulicho nacho kinahitaji Mungu sana, kwa kuwa hatutaki kukemewa. Tukikemewa tunasema kuna makanisa mengi. Ni kweli kuna makanisa mengi, lakini Mungu sio wa makanisa. Mungu ni wa mtu mmoja aliyekubali. Baba, mimi niko tayari. Mungu akubariki sana. Asante baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Tito. Nimekaa naye hapa sasa kwa sababu wako wengi. Mimi nazidi kumshangaa Mungu kwa sababu Pastor Grace unajua. Pastor Grace unajua, na Juzi tulipopewa.